Oya, ni aje wanangu, kama kawaida, kama ilivyo ada, tunakutana tena kwenye stori zetu za filamu, stori za sinema, na leo nakwenda kuwaletea sinema kali kabisa. Sinema inaitwa Shaolin School bana, kama mkao wa kupata maunyama. Lee ni mtoto wa miaka 6, anasoma katika shule ya Shaolin. Amekuwa kwenye hayo mambo ya kujifunza martial arts toka akiwa mdogo. Lee anaonekana anaomba samahani kwa masta wake kwa anataka kwenda kufanya. Anataka kuonyesha uwezo wake wa kupigana. Bila ya kujua kuna mtu ametokea kwa nyuma. Lee alionyesha uwezo wake. Mikono ilianza kutembea pale, wakatembezeana kichapo, wakatembezeana kichapo kati ya Lee na yule monk. Hatimaye Lee aliweza kumshinda yule monk. Alishambuliwa na mtu mwingine ambaye alikuwa na upanga. Yaani Lee ana moto, aliweza kuupiga mkono ule mpanga na kuchukua ile panga. Alifanikiwa tena kumshinda yule monk wa pili. Alienda kwa monk wa mwisho. Japo alikuwa amekaa anatafakari, alihisi kuna mtu anakuja alipo. Alipiga kwenye kioo na vigorori ili tu kumchanganya Lee. Sekunde mbili tu Lee alijikuta juu na kutupwa chini. Asia yule monk alikuwa anaenda kushinda, lakini Lee alimuona na kumkwepa na kumpiga kifuani. Noma sana. Lee anashinda tena lile pambano kwa mara nyingine. Aliinama kwa masta wake na kuondoka. Wakati huo wale aliowapiga wanampa heshima yake chini ya 8 kwenye 100. Sio mbaya sana, akamwambia kutokana na umri wake. Lee anapelekwa kwenye shule nyingine sasa hivi, na anakoelekea anaenda kukaa na familia ya watu tatu. Huyo baba mmoja ni scientist na ni mtu wa karibu sana na mwalimu wake. Mwalimu wake alimuaga Lee na Lee aliondoka kwenda kwenye mji mwingine. Ana furaha maana anaenda kukutana na watu wapya. Sini inayofuata inamuonyesha kijana wa miaka 15 anaitwa Feng, mkali wa taekwondo hapo shuleni. Dada yake Shangshang huwa anampongeza sana kaka yake na anampenda sana. Meneja wa taekwondo wa hiyo shule ni Lang. Huwa anafuatilia sana mapigano ya Feng na kumwambia nini cha kufanya. Lang anaonekana kabisa anampenda Feng, lakini hajawahi kumwambia. Mdogo wake Lang anapenda sana kula, yani anakula chochote tu kwenye hii dunia. Wote hao wanaishi karibu karibu kwenye mtaa mmoja. Kuna siku moja hivi Lang anaangalia mechi kuandika nini kizuri na kipi cha kuongeza kama anavyofanyaga. Wakati huo mdogo wake anakula tu chips. Kuna ndugu yake na baba yao ambaye mama yao alikufa miaka michache nyuma huko, ambaye naye aliamua kuwa daktari. Anafanyia kazi kifaa kimoja hivi ambacho kuna majambazi wanakihitaji. Dr. Han aliwapigia watoto na kuwauliza wanaendeleaje. Lang hakupenda kwa sababu baba yao hajawahi kuwa nao nyumbani. Dr. Han aliwaahidi kuwa atarudi muda sio mrefu na kuambia wafungue maboksi ya zawadi aliyowatumia. Kiuhalisia hilo boksi lina kile kifaa alichotengeneza ambacho wale majambazi wanakihitaji. Lee alifika na kugonga mlango. Alipokelewa na Lang. Alikuwa bize kumpokea mgeni na akasahau kuwa simu bado iko hewani na baba yao amekamata. Upande wa pili wa ile video call, kiongozi wao alimtishia Dr. Han awapatie hicho kifaa, lakini aliwaambia hana hicho kifaa wanachokihitaji. Aliwaambia tu alichokuwa anafanyia kazi ni teknolojia ya AI, ili tu watoto wake waje waongee na AI kupitia sauti ya mama yao. Yule kiongozi hata hakumwamini, aliendelea kumshikilia. Walivyoangalia kwenye CCTV kamera, waligundua alikituma nyumbani kwake na kilipokelewa na watoto wake. Vijana wake wawili walijitolea na wakasema wataenda kukileta hicho kifaa, watamfungia Dr. Han mpaka kitakapopatikana. Wale vijana wana furaha sana, kwani hii ni kazi yao ya kwanza kufanya kama majambazi. Walivaa zao vizuri na kwenda hadi nyumbani kwa Dr. Han. Waliwaza wasubirie giza liingie, lakini kwanza wanatakiwa wasubiri hadi watoto waende shule siku inayofuata. Wakati huo Lee bado anaangalia mazingira mapya, Lang anaangalia mechi ya taekwondo. Usiku anatulia, anafanya meditation huku Yu anacheza game. Wote wawili wanasumbuana kwa kelele na kushindwa kukaa pamoja. Lakini baada ya muda mfupi walianza kucheza game pamoja na wakawa na furaha. Lang alienda chumbani kwake na kufungua lile box la zawadi kutoka kwa baba yake. Alikuta funguo ndani. Hakujua kama ameshika kitu ambacho wale majambazi wanakitafuta. Alibonyeza sehemu kikahitajika password. Aliposema what password? Kumbe ndio alikuwa anaweka password mpya bila yeye kujua. Alivyoendelea kuijaribu zaidi, aligundua kile kifaa ni AI ambayo iko sauti ya mama yao. Siku iliyofuata Lee alikuwa tayari kwa siku yake ya kwanza shuleni. Wale majambazi walilala pale pale, wakataka kuingiana ndani, lakini mmoja aligundua kuwa Lang amekiingiza kwenye begi lake, kwa hiyo mpango ukabadilika na wakataka kukiiba. Walivyokuwa wanaenda shule, walionana na Feng. Mdogo wake Lang alimtambulisha Lee kwao. Walivyokuwa wanaongea, jambazi mmoja alifanikiwa kukichukua, lakini Lee aligundua hilo, akaanza kumtembezea kichapo, kamtembezea kichapo, kapiga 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 kapiga. Wakati huo Feng alishangaa kumuona, aliungana naye na hatimaye wakakichukua. Yule jamaa wala hakukata tamaa, alikiiba tena, lakini hata hajajifunza kwa kile kichapo alichopigwa. Wale watoto wakaona Isiwe tabu. Wakamzunguka na kumdumbukiza kwenye dustbin. Mwalimu alimtambulisha Lee kwa wanafunzi wenzake ambao walishangaa kumuona monk mdogo kwa mara ya kwanza. Walimuuliza maswali kadhaa kama anajua kung fu. Mwalimu akawanyamazisha na kuambia wasubiri muda wa mazoezi atawaonyesha ujuzi wake. Muda wa mazoezi, mwalimu wao aliwaambia kutakuwa na mtihani mwezi ujao na atakayefeli atarudia darasa. Yu anaogopa maana ni kibonge, hajui kama anaweza fanya vizuri. Zoezi lao la kwanza ni kukimbia mita 100. Yaani Lee kwenye mbio ilikuwa ni hatari. Alimaliza ndani ya sekunde. Zoezi lilofuata ni kufanya push up. Kama kawaida, Lee ni mbabe, anapiga 100 wakati wenzia hawawezi kabisa. Apiga chap chap, onyesha yeye ni mkali. Alifanya hadi push up kwa mkono mmoja. Kila mmoja alishangaa na kumpongeza. Zoezi lilofuata lilikuwa ni kuruka. Mapema tu Lee kashamaliza zoezi. Yu akajitafuta we, kajitafuta we, hatimaye akadondoka. Sasa sini inayofuata inaonyesha upande wa Dr. Han. Yule jambazi amemfunga na anamtembezea kichapo, yaani anampa mateso ya kutosha. Usiku yale majamaa walijaribu kuruka ukuta kwenda kutafuta kile kifaa, lakini Lee akawaona na kujificha. Waliingia, lakini walifanikiwa kumuona, wakaanza kupigana naye. Wakati Lang ameshuka chini, wale majamaa walifanikiwa kukichukua. Lee aliwaambia kilichotokea, lakini wakahisi anatania, kwamba wakahisi wamepata, kumbe wamepatikana. Wakapewa adhabu, maana walichukua kitu ambacho sio chenyewe. I say, ile bosi wao hana dogo, adhabu ilikuwa kali mno. Sasa scene inayofuata inaonyesha wapo zao shule. Yu na Shangshang wanawateta wadada wawili wamekaa nyuma. Kumbe wale walikuwa ni wale majamaa waliochezea kichapo kwa kuleta kifaa ambacho sio chenyewe. Lee akaomba mechi na Feng. Kila mtu alisogea mbele kuangalia. Jamaa walijaribu sana kuchukua kile wanachokitafuta lakini walishindwa. Mechi iliendelea poa sana, kila mtu akafurahia. Walipomaliza tu kugeuka nyuma, waliwaona wale majambazi walichokuwa wanafanya, walienda na kuanza kuwashambulia, nao walifanikiwa kukipata. Wanafunzi walienda kwa mwalimu wao na kuomba kuitiwa askari ambaye atawafuatilia wale jamaa. Lee akajilaumu sana, kwani asingeanzisha pambano na Feng lile lisingeweza kutokea. Wanafunzi wenzake ilibidi wamwambie hawamlaumu kwa chochote kilichotokea. Yule bosi mwisho alifanikiwa kupata kila alichokihitaji na alifungua zake kwenye system, lakini alihitajika aweke password. Lali alimuuliza Dr. Han password iko wapi, lakini akakataa kumwambia. Wataalamu wa programming walijaribu we, wakajaribu we kwa siku nzima, lakini hawakufanikiwa kupata. Jamaa akachanganyikiwa sana, lakini akaona message ya Lang kwenye simu ya baba yake na akaamua amtumie Lang. Kwani Lang alimwambia baba yake kesho ni siku yake ya kuzaliwa, na jamaa alijibu kuwa atakuwepo. Siku iliyofuata Lang na wenzake wakajiandaa kwa birthday yake. Wakati huo Feng, Ling na Shangshang wako zao sokoni wananunua vitu. Lang akapokea message kutoka kwa baba yake kwamba yupo nje. Alivyoenda kucheki akatekwa na kupakiwa kwenye gari faster. Muda huo huo Lee na wale wengine waliwaona na kuanza kuwafuatilia kwa nyuma. Wakawafuatilia, wakawafuatilia, wakafika hadi kwenye ile maabara ya baba yake na kuanza kumtafuta. Yule bosi na business partner wake wana stress nyingi kichwani, wameshafunga deal toka jana. Kufanya zoezi liwe jepesi, Larry aliweka kisu kwenye uso wa Lang na kumuuliza kuhusu password. Akatamka, yani kama kwa utani pia anamuuliza, akatamka what password, na ilifungua ile program kwenye kompyuta. Nje kuna wale majamaa wawili wanalinda, Feng na Lee, wakaanza kuwatembezea kichapo. Walienda kwa mwingine wakaanza kumpiga piga ni kupiga, zikatokea pale pa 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 pa, pambano yakawa hot kweli kweli. Yani ndani ya maabara mabosi wanakaribia kukamilisha dili lao, lakini Yu akafika na kwa siri akamfungua dada yake na baba yake. Lee akaingia ndani na kuendeleza kichapo. Larry alipambana na kulinda ile flashi na kukimbilia nje, akasimamishwa na Dr. Hang na wanaye, wakampiga kisawasawa. Wakati huo Lee aliungana tena na Feng kutembeza kichapo kwa yule mwamba wa mwanzo na hatimaye waliweza kummaliza. Mwishoni polisi walifika eneo la tukio na kumalizia kila kitu. Kama kawaida, usiache kusubscribe na kucomment na kulike ili uendelee kupata vitu vikali, uwe wa kwanza kupata burudani. Kama kawaida, ni mimi msimulizi wako Chief Kalala Mbwembwe, Chief kutoka pale Utemwini. Mpaka wakati mwingine, asante.